Ni gari la aina gani ulivyokaa hapo na ulivyoliona?
No, hii ni gari ya kipekee, hii ni mpya kabisa, ni Echa super strong, kila kitu kipya humo ndani. Mimi naona ni heshima kubwa. Unajua kule nyuma tulikuwa naona watu wanakodisha magari, walikuwa na gari za club za Costa ndogo, but ukimwona mdhamini mkubwa anajitolea namna hii ni kitu kikubwa sana, ni jambo la kipekee, na tunategemea kabla ya mashindano ya kimataifa tutamtangaza mdhamini mpya wa Simba Queens, na hii ni moja ya fursa utaona kule mbele na uwekezaji wa Mohamed Dewji. Hii yote na mafanikio yote ya Simba Queens ni kwa sababu ya investor wetu Mohamed Dewji.
Simba Queen ndo mabingwa na wamepata nafasi ya kushiriki Champions League kule nchini Morocco. Tumejipangaje? Kwa sababu mwaka jana tulipoteza kule Kenya, mwaka huu tumefanya vizuri na safari yetu sasa imeendelea kunoga.
Ndio. Tumejipanga vizuri. Umeona mwaka jana na mwaka huu tumejifunza mambo mengi na tumeboresha, na sasa hivi tunahangaika na usajili ili tukamilishe timu yetu kuelekea safari ya Morocco. But kikubwa focus iwe udhamini wa Africarriers leo kwa Simba Queens na fursa kwa wadau wengine kuelekea mechi zetu za kimataifa. Haya sasa.
Hamjafunga milango wadhamini wengine mnawakaribisha.
No, tunawakaribisha. Bado tuko kwenye mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa sababu tunahitaji level ya Simba Queens ipande and uwekezaji upande, na watu wanajua saizi status ya Simba Queens, na wadau wengine wanataka kuona kwamba hadhi ya timu wakiweka logo yao, hadhi ya timu inapoongelewa, inaposafiri, inapocheza ni ile status ya kampuni. Unajua kampuni haziwezi kuwekeza tu ovyo ovyo, lazima waangalie status ya taasisi ambayo wanajihusisha.
Kwa faida ya soka letu la nyumbani, nini vilabu vingine vya soka la wanawake wajifunze kwa Simba Queen?
Kwanza ni uwekezaji kwenye usajili, kwa sababu hauwezi kuwa na matokeo mazuri ndani ya uwanja bila usajili mzuri. Ya pili ni vipi ya kubrand na kukuza brand wa taasisi, na ya tatu ni mahusiano. Unajua mpira ni mahusiano na taasisi mbalimbali, vilabu mbalimbali, na inaanza principally na usajili. Bila usajili mzuri, hata ukiwa Ronaldo, unaona Manchester United wanamweka kwenye bench, it does not matter. Usajili ni kitu cha kwanza. Bila kuwa na timu nzuri hawezi kufanya vizuri, hata hawezi kuongelewa vizuri. Ndio uhalisia. Haya, asanteni sana. Asante.
Shukrani madam.
Poleni, umeamkaje? Nadhani wote mko salama. Leo tumejumuika na wadau wetu wakubwa Africarriers. Africarriers ni partner wetu rasmi, official transport partner wa Simba Sports Club. Tukirudi nyuma kidogo, Simba tulianza mahusiano na mazungumzo na Africarriers kwa sababu walikuwa na interest na passion ya Simba Queens. Ndio ukweli. Africarriers lengo lao lilikuwa kukuza soko la wanawake na focus ilikuwa Simba Queens. Walivyoona ukubwa na uzito wa Simba Queens walisema mbona tusiwekeze zaidi kwenye timu zote, kwa sababu kama tunapata mileage ya namna hivi kwenye Simba Queens, tuendelee kuwekeza kwenye timu zote, timu za vijana, timu za wakubwa na kwa Simba Queens. Na moja ya makubaliano ilikuwa kukabidhi basi rasmi. Simba Queens ni kibingwa zaidi, Simba Queens imekaa kimataifa zaidi, Simba Queens inaenda kuwakilisha nchi yetu hivi karibuni mwezi wa 10, 11 kwenye mashindano ya kimataifa Morocco. Na ukiona wadhamini kama Africarriers wanajitolea na wanaweka commitment kubwa, unajua Simba Queens inafanya jambo lao na inawakilisha nchi vizuri. Kule nyuma tulikuwa na historia ya partners na sponsors na wadau mbalimbali kuwekeza kwenye timu kubwa tu, ndio ilikuwa historia. Bado unaona kwamba Africarriers ilikuwa kampuni ya kwanza kujitolea kufikiria uzito wa timu ya wanawake kuanza kuwekeza. And now they have paved the way. Ni kampuni ya kwanza, na saizi tunapoanza mchakato wa kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens, pia tuko kwenye mazungumzo na Africarriers kwa sababu wanajua kile ambacho Simba Queens inaenda kufanya na kile ambacho ilifanya kule nyuma. Kwa maneno mafupi, kwanza tuwashukuru Africarriers kujitolea kuweka commitment kubwa kwenye soko la soka la wanawake na pia Simba kwa ujumla. Hii ni heshima kubwa kwa timu yetu ya Simba Queens.
Hii ni heshima kubwa kwa taasisi ya Simba Sports Club na Simba tunajivunia kuwa na partners wa namna hii. Ndio maana leo tu tumekaribishwa na wajumbe wetu wa bodi kwa sababu wanajua ukubwa wa udhamini huu. Nisingependa kusema mengi kwa sababu kuna tukio kule nje, makabidhiano. Tumkaribishe CEO wa Africarriers ambaye atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu udhamini huu. Tuwashukuru sana na tuwape pongezi kuwekeza kwenye soka la wanawake. Asanteni Africarriers.
So the project with the Simba Queens itself, and I've been very excited to watch the Simba Queens grow and do amazingly since then. And the second and most important reason for me is that we were able to be a part of the women's growth movement in Tanzania through this sponsorship. And I'm excited to inspire future generations to do the same. Moving forward, I wish the Simba Queens good luck on the season to come and on the Champions League.
Thank you.
I think we'll go ahead and do the handover.
So we'll come and do the handover.
Yes.
Ah, mwanangu kwa tumpate. Kocha, mfungue kioo kidogo hapo.
Mwambie.
Sio ungefungua kioo kidogo hapo. Sio fungua kioo hapo. Mwambie bwana. Kioo bwana.
Ongea hapo.
Gonga gonga.
Huko namna gani?
Ah. Ongea fungue. Ah, ameongea. Sema ataongea. Akiongea. Ah, mwanangu kwa tumpate. Kocha, mfungue kioo kidogo hapo.
Mwambie.
Sio ungefungua kioo kidogo hapo. Sio fungua kioo hapo. Mwambie bwana. Kioo bwana.
Ongea hapo.
Gonga gonga.
Huko namna gani?
Ah. Ongea fungue. Ah, ameongea.